Asante sana mtazamaji kwa kuchagua KTN leo weekend. Upande wa lugha ishara tuko na mwenzangu Merisha Owiti. Hakimu Mkuu Monica Kivuti ameaga dunia. Kivuti ameaga dunia akipokea matibabu baada ya kupigwa risasi na OCS wa Londiani Alhamisi katika mahakama ya Makadara. Kivuti alifariki usiku wa kuamkia leo. Anavyoarifu Daniel Kariuki, mahakama ya Makadara itasalia kufungwa hadi Jumatatu wiki ijayo.
Jaji Mkuu Martha Koome kwenye mtandao wa X alisema, nikinukuu, "Kwa moyo wenye uzito mkubwa natangazia taifa kuwa hakimu mkuu Monica Kivuti wa mahakama ya Makadara ameshindwa kudhibiti majeraha aliyoyapata kutokana na kupigwa risasi mahakamani." Koome azidi kusema idara ya mahakama itasimama ngangari na kwa pamoja wakati huu mgumu tukiomboleza, mwisho wa nukuu. Haya akithibitisha kuwa baada ya kupambana na majeraha yake kwa zaidi ya saa 24 kwenye hospitali ya Metropolitan na baadaye hospitali ya Nairobi, hakimu mkuu Monica Kivuti aliaga dunia. Kivuti alikuwa amepata majeraha kwenye kifua na mguu wake baada ya kupigwa risasi Alhamisi na afisa wa polisi mahakamani. Mahakama ya Makadara iligeuka eneo la uhalifu baada ya OCS huyo wa kituo cha polisi cha Londiani Samson Kipchirchir Kipruto kuibua hali tata na pia kupigwa risasi na maafisa wa usalama mahakamani, akiuliwa papo hapo ndani ya mahakama ya Makadara. Inadaiwa kuwa hili lilitokana na hakimu huyo kukosa kumwachilia Jennifer Wairimu anayesemekana kuwa mkewe afisa huyo wa Londiani kwa dhamana kwa kesi ya ulaghai iliyokuwa ikimkabili ya shilingi milioni 2.9.
It happened really fast. Within a span of a moment, it happened. And everyone was up and running, and the prison wardens were also shooting.
Was injured, and a few of our officers were the orderlies of the same courts. There had been a case which is ongoing, and the ruling was determined today. And during the time of that ruling or judgment given, a situation erupted up in court number 9, whereby one suspect entered the courts and injured the magistrate in that particular court and the orderlies.
Mwili wa marehemu Kivuti unahifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya Lee Funeral, huku mahakama ya Makadara ikizidi kufungwa na usalama kuimarishwa kwenye majengo ya mahakama. Daniel Kariuki, KTN News.
Na jamii ya shirika la Standard Group iliungana na ndugu jamaa na marafiki.